Hii ni kwa wale wazee baba wasiokuwa na mamsimamo, unaenda pita unachagua chagua manyama mingi mingi unayumba.
Wadada mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafya kwa bucha, niambie bebe ishike ukuta. Natafakari paka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no nami nitapata.
Nilikwisha kataga shauri nichukue kimodo, wakati ninageuza chombo takutana na kitinginya kila likitana nazidi kujitingisha tingi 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 nya.
Kitanzania. Na sasa uzuri ni kwamba inapatikana kila engo ya Tanzania. Kama unatokea pia katika ukanda wa kaskazini pale TA Tanga.
Every day, yeah, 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 yeah. All day, yeah, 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 yeah. Mimi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Mimi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Navotikisika taka taka tiki tiki bukutu.
Yes sir, bwana, it is a Friday, lazima tu pop up na vitu kama hivyo, mambo yaweze kukaa safi kabisa. Fahamu kwamba ni saa yetu ya 3 na dakika 22 hivi zishaondoka, zimesepa mbaya mbovu tokea ilipofika pale 9, right? Hasa maelekezo kwa sababu ni rula imenyoka kabisa, nikwambia hapa ndani watahusika watu wazima kutokea pale Fire Fire Record na Fire Fire Family, kwa sababu ni familia moja, alafu tunaishi nao kibingwa zaidi. Hasa hapa ndani fahamu kwamba yuko mshikaji kuitwa G Fire pamoja na Franco Fighter, lakini tukimzungumzia G Fire, yeye ndio producer mwenyewe kutokea pale Fire Fire Record. Lakini pia tukimzungumzia kijana Franco Fighter, ndio kijana ambaye yupo chini ya record label ya Fire Fire Family, ambapo pia tukizungumzia pande zote hizi mbili anayehusika ni G Fire mzima. Sawa, imekaa hivyo, lakini pia tunafahamu kwamba support zinapatikana nyingi sana, lakini pia moja kati ya watu ambao pia wanasimama nao na wanafanya pia kazi zinaenda mjini, tukimzungumzia mtu kama vile Stopa, wanashikana vizuri kabisa kutokea pale Arusha, ambapo pia ndio zinapatikana studio zenyewe. Hivi Fire, tunapozungumza studio ziko pande gani mzee wangu pale Arusha?
Yeah man. E bwana, studio ziko maeneo ya studio ziko pale maeneo yani ukifika Mianzini, Iliboru pale katikati center kuna kamtaka fulani kanaitwa kwa Molel. Yeah, kwa hiyo ndio studio inapatikana pale.
Ndio zinapatikana pale.
So ukifika Sanawari, Mianzini, kwa Molel hiyo katikati pale hivi ndio studio iko.
Sawa sawa, alikuwa anahitaji location. By the way, welcome to the show mzee wangu, lakini pia Franco welcome. Jifili uko home hivi mzee. Sawa, hii ni familia hii.
E bwana, asante sana bana Blood. Ah,
Utaratibu umekaa safi lakini.
utaratibu umenyooka swala sana kuona wewe ni mtu mmoja hatari sana kwa sababu tulipiga story kidogo kwenye simu, lakini the way unavyokimbiza ile gurudumu sipati picha kwamba shuleni ulikuwa unashika namba ngapi yani.
Mzee wangu kwenye upande wa hisabati kidogo ni A plus kule tulikuwa tunatembea hivyo.
Umeona mzee? Ndio
Safi, maelekezo fulani virula.
sijakosea, yani ikipita kwenye kichwa chako ndo imeshabaki. Haichomoki.
By the way, bwana Arusha hali vipi?
Bwana Arusha tunamshukuru Mungu, hali ya hewa Arusha sadakta kabisa, mvua mvua fulani, kuna kabaridi, jua linawaka, yani Mwenyezi Mungu 2024 bwana ametupendelea sana.
Game imechangamka sana Arusha sahihi mzee wangu.
Yaani usipime, yani game imechangamka vibaya mno. Yaani watu tunakimbizana, yani kuna challenge nyingi sana za studio kibao yani.
Hivi tunaitengeneza vipi mwanangu? Kwa sababu sasa hivi tunaona pia mastaa wengi sana wanadondoka Arusha alafu wanapoa, yani kama vile maskani kabisa. Kama vile ile issue kwamba tunaendelea kuaminisha watu kwamba pale Dar es Salaam sio sehemu kwamba ndio muziki ulipo, kuna mikoa mingine pia hii mambo inafaa. Tunaona katika baadhi ya mikoa ambayo imechangamka kwenye game sana, Arusha iko, lakini pia tukizungumzia pale Dom pia nayo imesimama pamoja na mikoa mingine pia sio mbaya, lakini Arusha sio poa.
Yeah. Arusha sio poa mzee, kwa sababu Arusha kuna watu wana akili, Arusha kuna watu wana vipaji, Arusha kuna watu wanajiamini, Arusha kuna watu wana uthubutu. Kwa hiyo nafikiri kwa vitu hivyo vikuu nilivyovitaja ndio vinasababisha pale panakuwa pamechangamka, kwa sababu let's say zamani tulikuwa tuna tabia wasanii wakubwa ukimuomba kolabo anakutaka utoke mkoani umfuate da ukarekodi studio anayotaka yeye. Ushanisoma mzee wangu eh?
Right.
Lakini kwa sasa hivi Arusha msanii anatoka da, tunamwomba kolabo, tunamlipia nauli, anatoka da anakuja Arusha, tunamkalisha na anagonga dude na dude linaenda mjini mzee.
Kaskazini imechangamka sasa tuna pull up.
Yani tuna pull up kinoma yani usipime. Kwa hiyo tuko tofauti sana, tunajiamini kama hivyo kauli yako ulivyosema kwamba unajua yani tunajiamini na sasa hivi sio kwamba hatujakaririsha kwamba lazima mtu uende Dar es Salaam pale ndo labda utatoboa. Hapana, kuna wasanii wako Arusha wamefanya vizuri na bado wako pale pale Arusha. Yeah.
Hivi Stopa sasa hivi maskani yake ni pale pale.
Brother Stopa Yokoi hatari, maskani yake ni Arusha sana kwa sasa hivi, naona amewekeza sana makazi ya Arusha, ila da anaendaga tu tap na kurudi, ila shughuli zake nyingi na mambo yake mengi tunafanyia pale Arusha Mafayafaya Record.
Sio mbaya, maana pia kukwea pipa kwake ni kawaida.
Kawaida sana, anaweza kuambia ji mwanangu anafika da chapo ukajua utani, kisha ukimpigia muda fulani akwambia niko da, alafu ukija kumpigia bro wapi hiyo umesharudi, akwambia mimi niko nyumbani siku nyingi.
Maelekezo ni safi. Vipi tukizungumzia katika upande mzima wa Fire Fire Family, tuna vijana wangapi pale?
Bana, Mafayafaya Family tuna vijana ambao wako wengi by the way, lakini vijana ambao wako serious, naweza nikamwambia chochote na kanisikiliza. Wa kwanza kabisa ni mwanangu mdogo wangu jembe langu Franco Fighter. Wa kwanza kabisa ambao nimekuja nao mjengoni leo. Ni mtu ambaye anapenda music sana. Wa pili yuko El the Boy. El the Boy nafikiri atakuwa anasikiza radio na yeye pia kama Mungu akijalia, maana tulimwambia tunadondoka pande hizi, na yuko mbali, yuko Mererani hapo hivi, yuko na mitikasi fulani. Alafu yuko kijana mmoja anaitwa Sungwi Boy. Yeah man. Kwa hiyo ndio vijana ambao niko nao serious sana. Alafu yuko kijana mmoja na ati kijana tuko pia na Brother Stopa Yokoi, yeye huwa na mara nyingi yani yule ni baba yetu. Ndio watu ambao niko nao serious, shida yangu ya kwao yani anakizungumza. Ila yuko mwanangu pia anaitwa Genius for Real, ni mtu ambaye pia tunafanya naye kazi pale studio. Kuna Ruge, yani wako wengi, ila ambao nilikutajia ni ambao yani sio hata nikwambie, hata nikiwa hospitalini sasa hivi nimeumwa au nimepata ajali, simu moja tu na wanaibuka. Yeah.
Tusiende kwenye ajali, tuseme hata kama vile ni harusi fulani hivi.
Yeah. Yeah, asante mzee wangu kunirekebisha bana. Hata kama ni harusi au sio bana, ni kaubarikiwa kwa ubatizo fulani, kuna kapati fulani, yani ni simu moja tu na wanahusika yani.
Nimependa sana hiyo.
Yeah.
Hivi katika upande wa challenge, katika upande wa production imekaa vipi sasa hivi kwa jinsi ambavyo unavyoona upepo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, challenge ni kubwa, lakini namshukuru pia Brother Stopa alikuwa sana akipiga kelele na mimi, jitahidi change sound na nini. Yeah, for now niko state nzuri sana ukizungumzia Mafayafaya Record, ni studio ambayo inajulikana kaskazini na nje ya kaskazini, kwa sababu Chidi Benz alikuja Arusha majuzi kati. Alikuwa na collab na Brother Stopa Yokoi. Atanisamee kama nimetoboa siri. Kwa hiyo akaambiwa kwamba alikuwa anatakiwa aende studio ya jirani kwa DX Noisemaker kule.
Lazima pale.
Yeah. By the way akamwambia Brother Stopa, akamwambia na Chidi akamwambia kwani tuende ile studio yako unaipromote sana? Akamwambia studio gani? Akamwambia Mafayafaya. Si kuna studio inaitwa Mafayafaya sijui Arusha hii. Chidi Benz mimi mwenyewe nilibaki na surprise kinoma. Sema bahati mbaya nzuri alishindwa kufika pale kwa sababu kulikuwa hamna umeme. Unajua umeme wetu mara line hii upo, line hii upo. Kwa alishindwa kufika kwa sababu kwa ikabidi aende akarekodie kule kwingine.
Lakini project tutafanya pia naye.
Haina tabu kabisa yani, kwa sababu vocals za Brother Stopa alikuja kurekodia pale Mafayafaya Record. So zikakusanywa sehemu moja, michakato ikaendelea. Pia tuna project na Brother Juma Nature. Project iko tayari muda wote na sasa tunaiachia yani. Umeona? Ambao kule ndani yuko Mheshimiwa Temba, yuko Nature, yuko Dolo, yuko KR. Wasanii wote wale walikuwa TMK wale na project yao nimefanya ambayo iko tayari. Bila kusahau pia kuna project ambayo ni project yangu mimi inafuata. Nimefanya na Brother Stopa Yokoi, nimefanya na Chindo Man Umbwa.
Mbwa. Safi.
Tumefanya naye na track iko tayari, nimebakiza tu maneno machache ya kumalizia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa upande wa production, kwa kweli Mwenyezi Mungu 2024 23 mwishoni na mpaka sasa hivi vinaenda na nionekania yani.
Vitu vinaenda.
Nimefurahi pia kufika Moshi FM, najisikia full burudani.
Sasa baadaye huu mchongo mzongo mambo atakaa safi.
Isa.
Safi sana bwana Franco.
Yo yo ya bad man.
Uko safi mzee wangu eh?
Niko salama, sema brother na kwaje?
Hapa hivi ni safi, utaratibu umekaje bwana?
Ase gari na bless you huko au huko Moshi nyumbani huko mnaendeleaje?
Huku hivi mambo ni safi, mambo ni safi. Kwa jinsi ambavyo unavyoona mzee wangu kikao kwa hivi ni maskani kabisa yani.
Yeah man. Yeah man.
Hivi tuko pale Fire Fire Record.
Na Fafa Family kuanzia mwaka gani vile?
Ya mimi nimeingia pale Fa Family, you know, mwaka jana mwezi wa pili. Yeah man. Ya, ni mimi mzaliwa hapa pa Moshi, hapa ni nyumbani.
Lakini kama vile kule tumeegemea sana eh?
Ya kule tumeegemea kwa sababu ndo mahali pekee napofanya mziki. Ya nafanya mziki, ila mziki unapigwa na nyumbani pia kama hivi, lakini maskani napofanya mziki ni Arusha.
Hivi kwamba tukisimamia katika upande wa Kilimanjaro sana inakuja kapo, kwa sababu pia wasanii baadhi sema bwana Kilimanjaro kama vile underground hivi, wakipambana akiwa hapa hapa inakuwa ni ngumu sana.
Yeah man.
Wengi wanakimbilia Arusha, tumeona baadhi wamekimbilia. Kuna wewe ambaye pia Arusha pale umepafanya maskani, lakini pia Black Queen naye kikimbilia Arusha, sasa hivi tunamuona yuko Nairobi anakimbiza gurudumu lake pale hivi.
Mi kwa upande wangu, mi kiukweli, nizungumzie mimi kama mimi. Mimi ni mzaliwa wa Moshi Longoi pale, ila Brother G Fire alianza kumsikiliza kwenye ngoma yake na Stopa. Mimi nampenda sana producer anafanya vitu vizuri. Nikafanya connection mpaka nikampata G Fire. Sikutarajia kama G Fire yuko Arusha au yuko sehemu gani. Mimi nilifurahia kile kitu alichokifanya, nikakifeel, ndio maana nikamfuata Arusha. Hilo sio kwamba mimi nimehamia Arusha kwa sababu ya game nimekimbia nyumbani, hapana. Yeah man.
Hatujaona producer mwingine Moshi.
Ila mimi G Fire kusikiliza ile ngoma yake iliniingia kichwani sana, yani ilinibamba sana, na kutokana na connection na yule msanii aliyorekodia kwake ndio ikawa rahisi kumpata G Fire. Yeah man.
Tunaona tuna kazi ambayo tumeiachia juzi hapo.
Yeah, hiyo kazi ni kazi fulani vibomba sana.
Pale ndani title yake imesimama sana yani.
Yeah, imesimama sana, warembo warembo.
Warembo.
Alafu nani kule yupo mtu mzima Stopa Yokoi. Naweza nikamuita my brother, kwa upande mwingine naweza kumuita babangu, lakini kikweli amen surprise mdogo wake ameamua kufanya kazi na mimi, na mpaka kufanya kazi na mimi tayari nimeona I'm silent. No. Yeah man.
Wai warembo.
Warembo nimezungumzia wadada humo ndani. Yaani nimezungumzia uzuri wote wa warembo. Yeah, yani warembo ni mwasifia wale wadada, yani kiujumla nimesifia wasichana mule ndani. Yeah man.
Bwana eh. Lakini mtu akifanya hivi katika upande wa mahusiano lazima mambo yake yamenyoka hivi. Alafu mwezi wenyewe ndio huu hapa hivi. Kumbe tumesimama vizuri.
Hiyo mambo bana, mimi bado hata sijaota ndevu, kwa hiyo mambo bado sasa hivi bado brother.
Baada tujaota ndevu.
Bado hatujaota ndevu, subiri ukiota naweza nikanyoa hata usiku niwaambie sijaota, unyama tu.
Tunaishi hapo, lakini katika upande wa kufanya game na ama kufanya kazi pia na Stopa, tunafahamu kwamba yeye ni legend, ashafanya mengi sana kwenye game.
Yeah man. Kiukweli mimi mara ya kwanza nilimtumia brother G Fire kumtafuta Stopa. Sikutarajia kama Stopa angeamua kufanya kazi na mimi. Stopa ni mtu mkubwa Jamaica, TZ hapa, lakini sikutarajia na nilifeel happy sana kufanya kazi na yeye. Na aliamua kunsurprise baada ile ngoma ilikuwa ni ya kwangu. Brother alipomsikilizisha ile beat, brother Stopa akaifeel ile beat. Yaani G Fire alimsikilizisha beat Stopa, alafu Stopa akaifeel ile beat. Akasema hii beat ni kali sana, nani anifanyia kazi? Akaambiwa ni Franco. Akasema hamna shida, yule ni mdogo wangu, tufanye naye kazi. Akaingiza sauti. Mimi baada ya kukuta verse ya Stopa ikanichanganya zaidi, ndio nikaingiza jina Warembo, na ndani mule alisifia Warembo. Ndio mule ndani.
Right.
Yeah man.
Hivi kama hii hapa hivi itakuwa ni nje ya uwezo wako kidogo pia.
Yeah man.
Brother Stopa zinachezwa Jamaica kule mtaani, kwenye vibanda, kwenye nini, kwenye radio station, ngoma kule zinalia sana, ambazo zimefanyika pale Mafayafaya Record. Na watu waliona wakawa wanashangaa sana. Kuna watu pale wananichukulia poa mimi, nasema da, mwanangu unapush ngoma zinachezwa Uingereza, BBC huko mzee, ngoma zinachezwa Jamaica. Sio kwamba najisifia, ukitaka kuamini ingia kwenye page zetu peruzi, alafu utaona. Yeah.
Kazi zimefanyikia pale, alafu mwisho wa siku mbele zinatembea vibaya mno.
Tuko tuna mizigo mizito, mizigo heavy yani mahali popo. Kwa mtu unajua kwa wenzetu kidogo mbele hawanaga ile tabia kwamba lazima huu ni fulani kwanza ndo atakuwa anatoa kazi kali. Hapana, wale wanasikiliza kazi, haijalishi kama imetoka studio gani. Kazi kama ni kali, kazi inaenda duniani. Sio kama huku imetoka kwa fulani, hii itakuwa mbaya hii. Hapana, wao waishi hivyo yani. Yeah.
Nimependa sana hiyo.
Yeah.
Asa Franco, tumekula mkataba pale Fire Fire Record au vipi?
Barman. Pale Fafaya Record tunaishi kama familia. Nisiongee uongo, uongo zambi, tunaishi kama familia. Mimi tayari na roho ya Mungu kwamba brother G Fire amenisogeza mpaka mahali nilipofikia. Na tunaishi kama familia, ila kikweli bado hatujala mkataba kwamba eti tuna mkataba muda fulani. Ila mimi kwa uchungu wangu mimi naujua mimi moyoni kweli brother G Fire siwezi toka pale tukachana kihivi hivi.
Itakuwa ni ngumu kwa sababu namrespect sana. Na hata kama nikiondoka atakuwa bado atasimama kama my brother.
Tukisikia neno tusipangiane, tunazi mwisho wa siku aendelee kuenjoy.
Yeah, kazi zipo pale YouTube. Ukiingia pale ukiandika Mafayafaya Family unatupata pale, au ukiandika Mafayafaya Record, yote ni kitu kimoja unatupata. Au ukiandika mmoja wapo wa member Mafayafaya Family pale, ukiandika Franco Fighter, G Fire, Ostopa Koi pale nakuja ngoma zote pale unazipata.
Ya na bana YouTube channel ya Mafayafaya ya ni Mafayafaya Records. Ukiingia pale unakutana na madude yote, mavideo, makila kitu. Au ukiingia unaweza kaandika labda Franco Fighter warembo, utakutana na mtiririko wa ngoma. Unaweza kuingia kuandika G Fire nani tutoke. Kukutana na madude kama hayo bana. Kuna mavideo ya Franco, kuna mavideo ya Brother Stopper, kuna mavideo ya G Fire, Sungwi na wengine kibao. Ya.
Mashabiki
Mazuri kutoka kwetu. Nao tunaenda kuachia ngoma nyingine kali sana. Na kikubwa si tunatuombeni tu uzima. Mimi Zewe nisiongee uongo, nataka nisimamishe hii Moshi. Nisiongee uongo.
Hivi tutakuwa tunaiwakilisha Arusha Moshi.
Moshi. Moshi is my homeboy. You know?
Safi sana.
Niko Arusha nafanya mziki, ila kwa upande wangu sana na yani kikubwa sana kwanza leo nilipopata interview ya Moshi FM nilifurahi sana.
Right.
Kwa sababu redio nyumbani na nimekuja nyumbani, yani mimi ni mtoto wenu. Yani moja wapo support kubwa nayotaka yani paka ipitilize ni kutoka nyumbani kabla ya huko nje.
Big time.
Bana, wa request ngoma wapige simu waombe ngoma za Franco Fighter Moshi FM. Tunaziacha hapa ngoma zote yani. Ngoma za G Fire nini, na mimi Moshi FM ni redio ambayo inasikilizwa sana kuliko redio zote yani ya kaskazini na nje ya kaskazini ya.
Tuwasalimie sana Arusha mzee wangu G-Fire.
Asie shukrani bro.
Shukrani sana.
Wewe una wana wa kuwashara UTSO nyumbani?
Yeah, mtu mzima wa kushout sana kwa hapa. Kwanza ni presenter mwenyewe hapa leo ni hoji kwanza. Big up sana kwa time yake. Hapo mtu mwingine kwa hapa nyumbani wako masela zangu, kuna Lameki Mlai pale, kuna wako wengi wanangu wote tuliosoma pale Longoi. Yani nawakilisha kikubwa sana kwa sababu kitu kimoja nachokumbuka, kulikuwa kuna practical biology ya kufinish form 4. Mimi niko porini naandika muziki. Alionitetea ni msimamizi wa mtihani. Akaniambia dogo, pambana, iko siku utakuja kuheshimisha Moshi.
Mambo ni mengi sana.
Shukrani sana.
Utaratibu umekaa hivyo. Tunamaliza vipi mzee wangu?
Bana tunamaliza. Mimi kwa wale wasanii ambao wanachipukia, bana, kama unataka kuwa kama Franco na wengine, nafikiri ukiingia pale YouTube utakutana na madudu utaelewa. Bana karibu Mafayafaya Record, wewe msikilizaji wa radio, au sio bana? Namba za simu labda niwaachie kwa ajili ya kikazi. 0676790356. Naomba kurudia 0676790356. Namba ya Voda bana ya WhatsApp 0756 73 0356 0756 73 0356. Bana tupigiane, karibuni Arusha Mafayafaya Record kwa ajili ya kaskazini. Mizigo inakwenda kulia, nafikiri mtaelewa kazi.
Big time.
Njoo huko.
Wakati ninageuza chombo nakutana na kitengenya, kila